Mithali 22:6, maandiko yanasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Na ukisikia neno utakwambia, ili andiko sio la vijana. No, wewe babako anakuhitaji, mwanangu. Wewe bado mtoto kwa babako. Wewe bado mtoto kwa mamako. Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataisahau atakapokuwa nini? Kazi ya njia ni nini? Kazi ya njia ni kupita. Wapenzi, vitu vingine havihitaji sana uende Bible school. Vinahitaji mtu ambaye anafikiri. Nikisema mlee mtoto katika njia impasayo, kwa lugha nyingine au sentensi nyingine, mlee mtoto katika njia iliyo sahihi. Kazi ya njia ni nini? Kazi ya njia ni kupita kuelekea eneo ambalo unataka kufika. So kwa mantiki nyingine, mlee mtoto katika njia inayopasa au sahihi ili afike anakotazamia kufika. Ndio maana maandiko yanasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Njia ya kijana maana yake inampeleka katika uzee au utu uzima. Sasa ningeweza kusema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo ili atakapofika utu uzima au uzee asije kupata madhara. So problem itakayomfanya apate madhara ni msingi mbaya wa nini? Neno kukosa njia. Kwa mfano, ninahitaji kwenda nyumba fulani lakini sijui njia, nitafika? Sitafika, nitaendelea kuzunguka, nitaendelea kuzunguka mpaka nitakapompata mtu atakayeniweka katika njia ipasayo. Wapo vijana wengi wanafika maisha baadaye wanazunguka, hawafiki wanapotaka kwenda, wanazunguka, hawafiki hatima yao. Ni kwa sababu njia ambayo ingewapeleka mpaka hatima hawakupewa na wazazi. Leo hii kuna wazazi wengi kwa kufuata tamaduni, mimi sijui, mtanisamee, labda ni ushamba, lakini nawaambiaga watu kama mimi ni mshamba, no problem, nitalima bustani, tutakula na familia yangu, kwa sababu kazi ya shamba ni hiyo. Sasa sijui kama ni usasa, sijui ni nini, lakini malezi ya wengi na mlivyolelewa ni mabovu. Leo hii napata shida hata mimi kanisani, watu wanaambia, huyu jamaa mkali sana. No, ninakushangaa ulivyolelewa, na siwezi kukubali ukae kanisani kama ulivyolelewa. Hiyo haipo. Kuna watu mlivyolelewa haujui hata usafi wa kufagia nyumba. Kwa hiyo unataka kuja kanisani tukutreat baba alivyokulea, kwa sababu baba alisema nakupenda sana, akakuwekea wafanyakazi 6. Wazazi wote mnaonisikiliza, kumwekea mtoto wafanyakazi asifanye kazi eti ni upendo, ni uchawi mkubwa. Huwa nawaambia wazazi, usimlee kijana kana kwamba utaishi naye milele. Ndio maana watoto wengi leo akienda kukaa kwa anti, ndio maana watoto wengi leo akienda kukaa kwa mamdogo, swali la jambo la sentensi ya kwanza nasikia ananitesa. Sijasema wapo ambao wateswi, kweli wapo ambao wanateswa, lakini wengi hawateswi. Wengi hawateswi kwa sababu hawajazoea kazi, hawajazoea kuamka mapema. Aliamshwa saa 4 tena kwa kubembelezwa, mama chai imeiva. Leo mama yako alikuita mama hayupo, leo baba hayupo, unajikuta mikononi mwa watu wengine. Na watoto wengi, ngoja niwaambie, ambao mnaoneni barabarani machokola, si kwamba hawana ndugu. Wengi walipokosa wazazi au walipokosa walezi wao wale wa awali, waliona ni shida kuishi kwa watu, bora kaishi ghetto na aishi mitaani kuliko kutumwa kazi na baba mdogo. Sio kila mtoto mtaani kwamba hana ndugu, no, mwingine hataki majukumu kwa sababu alilelewa hivyo. Leo watu wengi maisha yako, hata wewe ni shahidi, uliharibiwa na mama. Nakwambia leo tunao mabinti hawajui kupika na wengine wako humu ndani. Huwa anasema upendo usipende, Bwana ameshanena kupitia mimi. Binti yoyote anayekula kigengeni, kama ukimuoa na wewe ni tahira. Binti anatakiwa kupika, ajue mapishi. Alilelewa hivyo, uniform anafuliwa. Binti wa form 5 yeye kazi yake ni kufuga kucha kama Jini Maimuna. Na tunao humu ndani wazazi Acheni malezi mabovu. Mwanao ataolewa na Mkuria Mwita, ataolewa na Mkuria. Na ninaombea wote ambao ni wavivu muolewe na Mwita. Kama shangili ndio huyo huyo. Msingi wa malezi mabovu. Muulize mwenzio, unajua kupika? Mwambie unajua kufua, muulize. Mwambie unajua kupiga pasi. Tunao vijana, kijana wa kiume mnamuona mtanashati anapigiwa pasi. Na akikosa wa kumpigia pasi siku hiyo, wote mtajua hajapigiwa pasi. Nguo kama imeliwa na ng'ombe. Alafu anafikiri usasa. Alafu anafikiri ndio usasa. Kijana mstaarabu, huwezi kunyosha nguo kijana, huwezi kusafisha nyumba. Mzazi unayelea, unanisikia? Mzazi unayelea mtoto anaamka saa 2, hakuna mchawi kama we mzazi. Na mzazi mzuri anayefundisha bila adabu na mzazi mzuri anayefundisha kwa roho mbaya huwa ni dunia. Mwache mwanao mlee hivyo, ipo siku atadakwa na dunia. Mithali 6:20.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza,
Uendapo wapi? Hii safari ya kijana inaenda wapi? Safari ya kijana inaenda kwenye hatima. Bado tuko kwenye njia ya kijana. Anasema wewe kama kijana, mtoto, yashike maagizo ya baba na mama, unapoenda yatafanyaje? Malizia.
yatakuongoza. Ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Yes. Now, njia ya uzima, kinyume cha njia ya uzima ni nini? Now, ongea vizuri sentence kamili. Njia ya uzima, alafu nyingine? Sema kwa sauti. Huwa nikianza kufundisha somo la mauti, watu wengi wanafikiri wanakufa kwa sababu ya wachawi. Kuna mtu anakufa simply alipata malezi mabaya. Nimetoa wapi? Biblia inasema kwamba huyu mtoto au kijana unayemfundisha njia hii inampeleka kwenye uzima. Na huyu aliyekataa maonyo, na huyu ambaye kupewa malezi, njia ya mauti. Unaniambia inakuwaje? Hujakumbuka maandiko yanavyosema ya kwamba mheshimu babako na mamako upate heri na siku nyingi. Kwa hiyo kutoheshimu au kutopewa maonyo ambayo utaishi nayo yanakata siku. Na ndio maana anasema mnaenda katika njia za nini? A lot of young men are dying. Hakuna aliyewaloga kwa sababu hawakuwa na malezi ya kuwapa uzima. Kwa hiyo kuna uzima ndani ya maneno ya mama, kuna uzima ndani ya maneno ya baba. Kwa hiyo kama mtu amekosa malezi, na niwaambie, siwezi kuwalaumu sana, ni wazazi wanaochangia. Mimi mwanangu au wanangu, popote utakapowakuta, ukimkuta anafanya ujinga wowote ule, akasema hakuna Mungu, ameamua mwenyewe, sitaki aseme baba hajanielekeza. Sitaki. Mimi sinaga upuzi. Na I don't care unanipenda unipendi, sina mpango wa kugombea ubunge yenye Ilemela. Na wala sikulelewaga hivyo. Na ndio maana uko ovyo ovyo. Ulelewa ovyo ovyo eti baba ananipenda. You know my father loves me. He can't beat me. He hates you. Wala hakupendi. Usimnyime mtoto mapigo. Wengi hamjalelewa hivyo. Ndio maana unamjibu mama. Unamwambia mama unazingua. Umejaa laana hadi kwenye wigi.
Sihitaji amina yako, nahitaji usikie. Kwa hiyo hata usipoitikia, I don't care. Msingi wa pili ambao unafanana na huo.